Bila shaka uko sawa kabisa mtazamaji wa Mpenja TV, karibu sana. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Wilvini. Nazungumza na mwenyekiti wa chama cha soka wilaya ya Mbinga, Hamadi Mwalimu. Nipate kuzungumza naye mambo kadhaa ya soka, lakini kubwa zaidi tupate maoni yake kuhusiana na timu za Tanzania ambazo zina ushiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Mnyama Simba yuko kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, lakini Young Africans kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Anaona timu hizi zinaenda vipi? Nafasi ya kufuzu robo finali anaiona kwa Simba, anaiona kwa Young Africans. Hamadi,
Naam, safi, mambo yanaendaje?
mambo vipi? Kwema?
Kwema kabisa.
Bwana, habari ya Mbinga?
Mbinga salama kabisa. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Mapambano yanaendelea.
Mapambano yanaendelea kwa sababu tunaelekea kwenye mabadiliko sasa hivi ya uongozi. Kwa hiyo kuna michakato huko ambayo inaendelea ya kichaguzi kwa maana za wilaya, lakini pia na chaguzi za mkoa.
Vipi, unagombea tena?
Hapana, mimi kwa majukumu ambayo sasa hivi nitakuwa nayo, hapana, sitoendelea na uongozi kutokana na mambo mengine yaliyokuwepo mbele. Kwa hiyo tutawapa fursa wengine ili waweze kuliendeleza hilo gurudumu.
Tunaamini kiongozi aliyopo madarakani anakuwa na nafasi ya kumwandaa mtu wa kuingia madarakani. Umemwandaa mtu sahihi wa kuongoza mpira wa Mbinga?
Na mimi sikuandaliwa na mtu la kwanza. Nilikuja kama mtu mpya kabisa. Sikuwa kwenye uongozi, hata kwenye ujumbe sikuwa nao. Kwa hiyo niseme tu, kwa sababu naamini kama sisi tuliendesha kwa sehemu yetu, naamini wengine watakao kuja nao watafanya kwa sehemu yao. Kwa hiyo kusema kwamba kuna mtu unamwandaa ni kuwanyima fursa wengine ambao wanataka kuendesha mpira. Lengo ni watu waendeshe mpira. Hawe ametoka kwenye mimi, ametoka kwa mtu mwingine, lakini lengo ni mpira uende mbele.
Ulipoikuta Mbinga kisoka wakati unaichukua mpaka nyakati hii ambacho unaondoka, unajivunia nini kwa madarakani kwa kipindi chochote?
Sisi tunajivunia kwa sababu kwa miaka 4 ambayo tulikuwa ndani ya uongozi, wilaya yetu ya Mbinga sisi imekuwa mabingwa takriban miaka 3 ndani ya awamu 4. Kwa hiyo hilo pia ni kubwa, lakini pia kushiriki karibu awamu zote kwa timu imekuwa ikishiriki katika ligi ya mabingwa wa mikoa Tanzania bara, tumeshiriki, na mara ya mwisho tulishiriki pale kituo ambacho kilikuwa Songea. Kwa hiyo ni hatua kubwa. Lakini pia mara nyingi tumeshiriki katika kombe la shirikisho kwa awamu zote hizo tatu ambazo tumeshiriki. Lakini ni mengi ambayo tumeyafanya. Unaweza ukasema mpira ni mchezo wa wazi, kwa sababu hata baadhi ya vijana ambao kidogo walipata fursa za kupitia mashindano hayo ya ligi ya mikoa na vitu vingine, walipata fursa za kucheza katika timu kubwa kidogo, kwa maana hapa Tanzania bara, lakini pia hata visiwani Zanzibar. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajivunia sisi kama uongozi kwa awamu yetu tulifanya kitu kikubwa kidogo.
Bana, sawa, tuachane na mambo ya mipira wilaya ya Mbinga, tuangazie sasa soka kiujumla. Tuna timu zetu mbili ambazo zinashiriki kimataifa. Young Africans yuko kwenye ligi ya mabingwa, lakini mnyama Simba yupo kwenye kombe la shirikisho. Tukianza na Young Africans, malengo na matamanio kabla ilikuwa ni kufuzu robo finali. Kwa mwenendo wao ambao namna ambavyo unaona leo wamecheza mechi ya tatu kwenye kundi, wamevuna alama moja, mechi tatu alama moja. Unaona kuna uwezekano wakafuzu robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wamesalia na michezo mitatu.
Mimi niseme tu uwezekano bado Yanga wana nafasi, kwa sababu mfano mzuri hata kwa msimu uliopita Yanga walifuzu katika awamu kuingia robo finali msimu uliopita wakiwa na pointi 8, lakini leo wana pointi 1 na tayari wana michezo mitatu ambayo iko mkononi hawajaicheza, ambazo ni pointi 9 hizo unaweza ukasema. Kwa hiyo mimi naamini bado wana nafasi, kwa sababu hii pointi 1 ambayo leo wameipata, kuna kitu ambacho kimeongezeka katika timu, kwa sababu kupoteza michezo miwili mfululizo hata morali ya timu inakuwa inapungua kidogo, kwa sababu hamjui sasa wapi mnapokosea. Lakini kwa matokeo haya leo ambayo wameyapata ya draw hii ya goli 1-1 kule Kongo, ni kitu ambacho kimewaongezea morali kidogo, na naamini mechi inayofuata watacheza Dar es Salaam. Wakipata pointi 3 katika mchezo unaofuata, naamini safari inaweza ikawa nzuri zaidi, kwa sababu hata kundi bado halijakaa vizuri sana kusema kwamba tayari kuna watu ambao otherwise kwa huyo mmoja ambaye tunamzungumzia Al Hilal ambaye kidogo tayari yeye ana muendelezo mzuri. Kwa hiyo mimi naiona nafasi bado anayo, kwa sababu bado kuna michezo mitatu ambayo katika michezo mitatu hiyo anaweza akapata matokeo na akafuzu katika hatua ya robo finali.
Lakini kwa namna ambavyo wapo, namna ambavyo wanaendea, huoni kuna namna fulani labda unaweza kutoka kimchezo kutokana na kukosa matokeo?
Ni kweli, ndio maana nikasema kwamba kukosa matokeo kunapunguza morali ya timu. Lakini kwa hatua hii ambayo wameipata leo, kwa sababu ukijaribu kuona kuna kitu unaweza ukajifunza leo kupitia Mazembe. Mazembe baada ya kuchomolewa lile goli, umeona wachezaji na timu nzima imelala, kwa sababu tayari walikuwa wameshaamini Kwamba tayari sisi hapa tumeshapata pointi 3, tuna pointi 4, tunaweza tukasogea kitu. Kwa sababu wanajua mchezo unaofuata nafikiri unafuata Dar es Salaam. Kwa hiyo wanajua kabisa kwa matokeo ambayo yametokea pale nchini kwao, wanahisi kabisa kwamba hawatakuwa na mchezo mzuri au hawawezi kupata matokeo mazuri katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo mimi niamini na niendelee kusisitiza, naamini bado nafasi kwa Yanga ipo pale ambapo wakifanya vizuri katika huu mchezo unaofuata, lakini pia na huo mchezo wa nafikiri Al Hilal utafuata, wakipata matokeo nao naamini wanaweza wakafuzu.
Simba naye michezo miwili kapoteza mchezo mmoja, kapata ushindi mchezo mmoja. Kesho anajiuliza kwa dhidi ya Sfaxien Mtunisi huyu. Namna ambavyo Simba naye ameanza sio nzuri sana, sio mbaya sana, lakini hatuna shaka na mnyama Simba. Umeonaje kiwango chake kwenye hii hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la shirikisho barani Afrika?
Simba walikuwa wanajitafuta. Walikuwa wanajitafuta kwa misimu mitatu hii. Lakini kwa sasa hivi ninavyozungumza, kwanza nianze tu mashindano haya ya kimataifa kwa maana ya shirikisho na klabu bingwa, kuna ile falsafa ya kusema kwamba kila mtu ashinde nyumbani kwake. Tumejaribu kuona Simba mchezo wake wa kwanza alipata matokeo katika ardhi ya Tanzania, lakini pia tumejaribu kuona yeye alivyokwenda kule Algeria amekosa matokeo. Kwa hiyo naamini kama falsafa inavyojieleza kwamba kila mtu ashinde mechi zake kwa maana ya nyumbani kwake, naamini Simba anaweza akapata matokeo, kwa sababu hata ukiangalia matokeo ya mchezo uliopita Simba alikuwa wa kwanza kupata goli. Kwa hiyo kama anaamini ana uwezo wa kupata goli, naamini kuna kitu ambacho amejifunza. Sasa kama ana uwezo wa kupata goli, basi nisiruhusu goli. Kwa hiyo naamini mwalimu atakuwa amefanyia kazi katika eneo hilo kwa maana ya kuzuia. Kama ana uwezo wa kushinda kupata goli hata ugenini, maana yake ana uwezo wa kupata goli nyumbani. Kwa hiyo changamoto kama ilikuwa kwenye kuzuia, basi naamini amefanyia kazi katika eneo hilo.
Kesho wanacheza na Mtunisi pale Benjamin Mkapa. Unadhani wanapaswa kuwa na tahadhari gani ili kuhakikisha walau wanaibuka na ushindi, wanajiweka sehemu nzuri ya kuweza kufuzu robo finali ya kombe la shirikisho?
Mimi tahadhari ambayo naiona, la kwanza wahakikishi wao wa kwanza wanaanza kupata goli. Kwa sababu tunajua mifumo ya Kiarabu au nchi zile za Kiarabu uchezaji wao unafahamika pale ambapo wao wanatangulia kupata goli. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Simba kama atafanikiwa kesho kupata goli yeye wa kwanza, naamini kwa sababu anacheza nyumbani na vitu vingine, sehemu kubwa ambacho anatakiwa kufanya maana yake ni kulinda zaidi, kwa sababu siamini kama Mwarabu anakuja, kwa sababu kila Mwarabu anayekuja katika ardhi ya Tanzania anajua kabisa kwamba kupata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni changamoto. Kwa hiyo mimi niseme tu Simba kama kweli atatangulia na ushindi, basi nafikiri issue ya kuzuia inaweza ikawa ni kitu muhimu zaidi, kwa sababu tayari Waarabu wanakuja hapa na intention tayari kwamba sisi tunaenda kupoteza. Kwa hiyo kama sio kupoteza, twende tukadraw. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kuweza kulinda, naamini kuna kitu ambacho wanaweza wakakipata, na naamini kwamba tunaweza kweli tukavusha timu mbili katika awamu hii pia kwenda robo finali, kwa maana kwa upande wa shirikisho, lakini pia katika klabu bingwa barani Afrika.
Na hili lilikuwa ni swali langu ambalo nilitaka nikuulize pia. Kwa namna ambavyo umeviona hivi vilabu, naamini tunaweza tukazivusha timu zote mbili tukazishuhudia kwenye hatua ya quarter final ya mashindano ya CAF.
Aina ya matokeo ya kesho naamini yanaweza yakatoa taswira kwa timu zetu za Tanzania, kwa maana matokeo ya kesho ya Simba yatatoa taswira sasa kwamba wapi tunaelekea, kwa sababu tumeona leo kwa Yanga, na ndio maana nikaeleza kwenye Yanga tumeshaona kuna njia, kwa sababu mechi inayofuata anacheza nyumbani. Kwa hiyo naamini matokeo kama Simba kesho atapata matokeo mazuri, kwa maana iwe draw au ashinde, na mimi tunaweza tukawa tuna safari nzuri ya kuanza na kufikia kule ambapo tulifikia msimu uliopita, kwa maana timu zote kufuzu katika hatua ya robo finali.
Bwana ndugu yangu Ahmad, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana, na mimi nikushukuru. Tuko pamoja bwana sasa.
Neno lako kwa wanamichezo?
Tuziunge mkono tu kwa sababu timu hizi zinawakilisha nchi. Lakini pia ukiangalia timu hizi pia zinawakilisha Afrika Mashariki kama sikosei. Kwa hiyo sisi kama wana Afrika Mashariki, kama wa Tanzania, kama wana Ruvuma, kama wana Dar es Salaam, kama wana wote tuliokuwepo, hatuna budi kuziunga mkono kwa sababu hatuna timu zingine tunazojivunia zaidi ya hizi. Tumeona soka letu sasa hivi limekuwa kwa kiwango kikubwa. Wachezaji wengi wa madaraja ya juu wamekuwa wakija kucheza katika ardhi ya Tanzania, tofauti na zamani. Tulijaribu kuona zamani mara nyingi timu zetu zilikuwa zikitoka nje kwenda kucheza, basi matokeo yani tunajua tunaenda kucheza tutakula tano, tunakula ngapi. Lakini leo timu za nje zinaogopa kuja kucheza katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo mimi niseme tu na bila kupepesa macho, tulipongeza shirikisho letu, limefanya kazi kubwa.
Rais Karia kwenye hili amefanya kitu kikubwa. Sisi kama wawakilishi wake ambao tunamwakilisha yeye katika level za wilaya na mikoa, kuna kitu ambacho tumekiona kikubwa. Changes au mabadiliko ambayo wameyafanya ni makubwa zaidi. Timu za taifa kushiriki katika mashindano yote under 20, sijui mashindano ya wanawake, timu ya taifa kufuzu zaidi ya hii mara ya tatu, ni vitu vikubwa sana katika ndani ya kipindi chake. Lakini pia sio kipindi chake, tuna kipindi pia cha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, ameingia na bahati kubwa ndani ya mara mbili ndani katika muda wake. Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Kuna kitu ambacho kweli serikali imefanya na imewekeza kweli kwenye michezo. Tunaona ni vitu vingi ambavyo vinafanyika kwenye michezo. Sisi wana michezo vitu vyetu vinaonekana wazi. Viwanja vinatengenezwa, ni vitu vikubwa. Hatukuwaza leo Arusha tungeweza kupata uwanja ambao unaweza ukafanyika katika mashindano ya AFCON. Ni vitu vikubwa. Lakini pia marekebisho ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa tunaona sasa hivi kuna mabadiliko ambayo yanaendelea. Siwezi kuzungumzia huku katika maeneo mengine, lakini ni vitu ambavyo kila mtu anaviona. Kwa hiyo mengi, magoli ya mama tunaona, zote hizi ni morali, lakini kufanya wanamichezo waweze kufanya vizuri. Na kweli matokeo yanaonekana kwa sababu kupitia hiyo fursa ya goli la mama timu zimekuwa zikifanya vizuri, kwa sababu inajua tuna focus matokeo, lakini tuna focus pia pesa. Tusipofanya vizuri hatupati pesa, na kila mtu anafanya kazi ili aweze kupata pesa. Kwa hiyo mimi niseme tu tuipongeze shirikisho letu, lakini pia tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa haya ambayo yanatokea. Naamini bila mkono wake sidhani kama tungeweza kufikia hapa tuliko kwa sasa hivi.
Vipi tutegemee siku utagombea uongozi ngazi ya mkoa kwenye chama cha soka cha mkoa?
Na ndio maana nikasema sasa hivi niseme wazi, kwa kipindi hiki cha miaka mitatu kidogo tuna majukumu mengine. Kwa hiyo kwa awamu hii sidhani kama tutakuwa, kwa sababu tutashindwa kuwahudumia wale ambao, kwa sababu sitokuwepo katika eneo ambalo nitakuwa huko. Kwa hiyo niko katika eneo lingine. Kwa sasa kuongoza alafu wewe haupo, ni hivi vitu vinahitaji practice zaidi, lazima uwepo katika eneo husika. Sasa pale ambapo unajiona haupo alafu umekuwa kiongozi huko, sidhani kama utakuwa unawatendea haki wale ambao kuna vitu utavikosa. Sasa sidhani, lakini pale baadaye Mungu kama ataendelea kutupa uhai tutakuwepo, kwa sababu hatuwezi kwenda sehemu nyingine. Mipira imeshakuwa katika sehemu ya maisha yetu, lazima tu.